Sikiza, hivi unajua ukitumia nguvu hichi kitendo hichi, nguvu ulionayo, nguvu aliyowekewa mwanamke, ukiitumia hivi kidogo tu hivi, unajua mwanamume anaweza kaa hapo chini akaa na kusujudu wewe. Hivi mwanaume ambaye anakuambia hey, tuandike na kwanza nataka talaka, au mwanamke, huyu mwanaume anakuambia oh, sijui nini na nini na nini, mara anakucheat na wanawake wengine, mara nini na nini na nini. Hivi unajua leo hii ukaamua kusema sasa hivi nataka nitumie nguvu nilionayo mimi sasa, mimi kama mwanamke, uanze kuenjoy, uanze kuwa beautiful, uanze kwenda kufanya mambo yako, anza mishemishe zako, anza kumignore, yani anza kumpotezea mwanaume ambaye anakufanyia mauchungu yote ambayo anakupa. Tumia nguvu kidogo tu ulionayo. Usivunje ndoa yako, umechuma mengi. Umechuma mengi na huyu mwanaume, kwa nini unaacha ndoa yako? Wanaume wengine wamekuwa wakifanya hivi, wakukera, wakufanya nini ili uondoke mwenyewe, abaki na mali zote, au ili aoe mwanamke mwingine. Sasa kwani why do you leave your house? Kwa nini unaondoka kwenye nyumba yako? Yaani unaondoka kwenye nyumba yako kwa sababu mwanaume anakucheat na wanawake wengine? Unaondoka kwenye nyumba yako kwa sababu mwanaume aache ile matumizi? Unaondoka, unataka kuvunja ndoa yako kwa sababu eti mwanaume yeye amekuwa kuletea vitimbi vitimbi vitimbi, na kati kumbe wewe una nguvu. Wewe mama, hujatumia nguvu hata kidogo. Nikisema nguvu sio anze kumnyonga mume wako uende kumwekea madawa kulevya sio, nguvu ya akili aliyopewa mwanamke. Unajua ukitumia mwanaume analala hapo chini, mke wangu nilale kitandani leo, ukitumia nguvu yako kidogo tu. Sikiliza, ukianza kufanya haya niliyokuambia, kitu ambacho kitakuja kwenye kichwa cha huyu mwanaume, ataanza amepata mwanaume mwingine ni huyu mwanamke vipi? Amenichoka. Siku zote, siku hivi ukianza kumuignore mwanaume, ukiwa unamuignore kabisa mambo yake, anafanya vitu vya kijinga wala ujali, sijui ametoka amevaa shati gani amerudi, sio kazi yako. Chakula umemwekea anakula vizuri. Yaani majukumu yako ya nyumbani unafanya, lakini mambo mengine hufanyi. Yaani unampunish huku unacheka. Hiyo ndio nguvu ambayo mnao nyinyi wanawake. Kwa nini hamuelewi? Unaweza kumuumiza mtu huku unacheka hivi, you smile. Wewe sio mtu wa kushika bunduki, wewe sio wa kushika mkukaa na mume wako mnapigana ngumi. No. Wewe unaweza kumuumiza huyu mwanaume kisaikolojia, unaweza kumuumiza huyu mwanaume huku una smile. Huyu mwanaume leo ambaye anakuambia nataka divorce. Huyu mwanaume ambaye ukifanya hivi sio anaenda kuletea wanawake wengine. Huyu mwanaume ukishika simu yako unakuta wanawake na kutosha. Ukifanya hivi sio anakuletea nini? Ukifanya hivi anakupiga, anakupiga mpaka unachanganyikiwa. Una nguvu kubwa. Wewe amini tu kwanza, pasina wewe kuwe kwenye ile nyumba, hiyo nyumba haiendi popote. Hiyo nyumba haifanyiki chochote. Ukianza kujitambua, yaani ukaanza kujitambua na unaanza kutumia hii nguvu. Pengine unaweza kuniuliza, nimeongea machache kidogo, lakini unaweza kuniuliza nguvu gani naweza